Mpenzi mtazamaji popote ulipo, nakusalimu hujambo. Leo nimekuwa nikitafakari mambo mingi sana, nimekuwa nikijiulizia maswali mingi, maswali bila majibu. Nikaenda kujiulizia swali moja, lakini mbona Biblia inasema kwamba mtoto anaweza omba mzazi wake samaki na mzazi akamweza kumpatia nyoka? Ama mtoto anaweza omba mzazi wake mkate akampatie mawe? Hey, I come to find why Gen Zs they are protesting. I actually, hiyo leo nimenijua. And they will continue doing that because they are asking a simple question. And the real question they are asking, mbona tusipate good governance in our country? Mbona tusipate accountability on things? Ukianzia hii barabara tujue accountability, hii barabara imeisha bila ufisadi. Mbona abduction iishe kabisa, abduction? Mbona mambo ya forcing things, SHA, mbona haifanyi? And actually, I know the president is our dad and we will respect you. Wewe ndio tuheshimu because sisi ndio wadosi, au tuheshimu. So reason why hutuheshimu, tunakuambia kitu hautilii maanani. Tunakuambia, "Oh dad, we need a good, tunataka food," hautupati. "Oh dad, we need services," hautupati. "Dad, kuna mtu hapa ananichokoza," no protection. Abduction, wewe ndio una lead. Nitaendelea kuwa babako? The Bible says clearly, mtoto haezi omba mzazi wake mkate ampatie mawe. But the president, because he's our dad, yeye ni mzazi wetu, is doing negativity. Negative. Stop abduction. Abduction inafanyika. We need good governance. Oh, bado tunapata bad governance. Tunataka miradi ikuwe sawa. Oh, haikuwi sawa. SHA inataka istahili kufanya, haifanyi. So, are you our father? Kweli wewe ni mzazi wetu? And this is why Gen Z they are protesting. In fact, nyo tete Gen Z batige kuandamana. Just do this. Kuja ground. Sikiza watu. If you can't do that, hey, hata actually venye tulikupenda, venye watu walikupenda, don't think they will continue loving you. Actually, the proportional rate yenye walikupenda nayo now is the vice versa, is the proportional rate ambao wanakuhate nayo. So I don't think kuna kitu ambayo utafanya mzuri wakusikize. Saa hii hata ukisema nataka nitumie kila mtu 1000, 1000, sidhani kama tutakuamini. We can't believe you with governance. Actually, we don't have trust in you. Your government have no trust. Trust yake imerudi chini. So the president, you need to understand. You need to hear. Usikie Wakenya wanalilia nini, wanataka nini. Wao ndio boss, wao ndio walikuweka kwa ofisi. If you think that you are above the law, oh, hiyo authority iko kwa wananchi and they can do anything they want. Mtu asikudanganye ambaye hata hajaenda shule, he can do something. No, why? Wewe ndio ulichaguliwa, wewe ndio ulipigwa kura na wananchi. You need to deliver. SHA ifanye. Gharama ya maisha irudi chini. We need good pay slip. We need jobs. Good services. Good governance. Stop abduction. Hiyo tu. Nothing else. Because tunatoa tax. Hiyo tax inatusaidia nini? Kama unatufinya, tunakupatia, unatufinya. Ile kidogo ambayo tuko nayo unatufinya. I think this is the most problem. Mr. President, kama utapita mahali uone hii video, hey, hatuogopi is because we need to, but actually, that's why umeona watu, they are asking for good governance. Hata ukiangalia MCA, Saa hii 2027 unaenda kutuambia, oh, unajua nini, oh, nini, hakuna excuses. We need accountabilities. Gen Z, the only way we can change leadership, hata kama tunaenda barabarani, hata kama we are shouting here online, tuchukue kura. Kura ikuwe silaha yetu. Coming 2027, mtu anatuambia amefanya nini, atafanya nini, accountability yake iko aje, trust yake iko aje, ndio tumpigie kura. Apart from that, asahau. Apart from that, asahau. The only way we can change leadership in Kenya, we as youths, tuchukue kura. Tujiandikishe kama wapigaji kura. Sisi ndio kusema, ikifika kwa ballot paper, kura yetu ndio kusema. Thank you for watching. May God bless you.